Mwanza kumekucha huko Mwanza. Tayari msanii Ommy Dimpoz na yeye ameweza kutambulishwa rasmi leo usiku atawasha moto katika jiji la Mwanza. Hii ni utambuzi ambao ulikuwa ukifanyika leo mchana, wasanii mbalimbali ambao watakaofanya show katika tamasha la Wasafi Festival linatarajia kuweza kuanza muda mfupi kuanzia sasa, na tayari wasanii mbalimbali wameweza kutambulishwa kwa mashabiki kwamba watatoa burudani usiku huu wa leo hapo katika viwanja vikubwa hapo katika jiji la Mwanza. Na mkurugenzi wa Wasafi Diamond Platnumz amemtambulisha rasmi Ommy Dimpoz pozi kwa pozi kuweza kufanya baraha usiku huu, mashabiki kuweza kushuhudia tena baada ya miaka 10 kupita. Wanamuziki hawa wawili ambao walikuwa ni marafiki sana miaka ya nyuma na wakaja wakaingia katika ugomvi mzito, sasa wamerudi tena na leo watapiga show moja usiku huu wa leo ambao unasubiriwa kwa hamu kubwa sana hapo katika jiji la Mwanza, Diamond Platnumz pamoja na Ommy Dimpoz kuweza kufanya baraa. Kikweli show hii ni show ambayo itatoa burudani kubwa sana kwa mashabiki, kwa sababu pia hata Zuchu na yeye ameweza kujitambulisha rasmi kwamba atakuwepo katika hii show leo, wakati wakiwatambulisha wasanii wao ambao wameweza kuwasajili kuweza kufanya show kubwa. Ni wasanii ni wengi sana, takriban wasanii 50, na hapa hakuna utimu wala hakuna ubaguzi, hakuna chuki. Wasanii mbalimbali wameweza kutambulishwa kama uliweza kufuatilia wasanii kem kem ambao watakuwepo usiku huu wa leo kuweza kufanya show kubwa katika jiji la Mwanza. Mwanza leo hawalali. Mashabiki kuweza kushuhudia makombola mbalimbali ambayo wasanii kutokea katika lebo ya WCB pamoja na wasanii ambao watakaofanya show kubwa kuweza kutoa burudani kubwa mno katika jiji la Mwanza. Na ndiye atakaye fungulia show kubwa katika hili tamasha la Wasafi Festival usiku huu wa leo, na mimi nitakuletea mara tu baada ya Zuchu kuweza kuingia stejini kuweza kuwasha moto, nitaruka live hapa kuweza kushuhudia yale yote ambayo yanaendelea huko katika jiji la Mwanza. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Wewe hakikisha tu unabonyeza alama neno subscribe ili kuwa kwanza kupata habari zetu. Asante sana.